Siku ya leo Wanasame imekuwa sio siku nzuri sana. Kuna ajali mbili zimetokea ambazo zimepoteza watu 7 mpaka sasa na majeruhi 76. Ajali ya kwanza ilitokea majira ya saa 7 usiku, tumepata majeruhi 52, mama mmoja amefariki. Lakini hii ajali nyingine ambayo imetokea majira ya saa 4 asubuhi, tumepoteza watu 6 na majeruhi 23. Kwa hiyo hali sio nzuri, lakini nawashukuru sana madaktari wangu DMO wa wilaya ya Same, wamefanya kazi usiku wote mpaka sasa hivi, hakuna aliyeenda kulala ili kuokoa maisha ya majeruhi ambao wameletwa hapa kwenye hospitali yetu ya wilaya. Niendelee kuwaomba tu madereva kuwa waangalifu wanapokuwa wamebeba abiria, wamebeba roho za watu. Wajitahidi sana kuwa waangalifu wanapokuwa kwenye barabara zetu za wilaya Same. Nasisitiza wilaya ya Same kuna upepo mkali kwa barabara kuu. Kwa hiyo madereva wawe makini, lakini na hawa abiria wanaokuwa kwenye hayo mabasi, wanapoona kuna hatari, wanapoona mwendo ni mkali, wamwambie dereva kwamba apunguze mwendo ili kuokoa maisha yao. Lakini pia ajali hii ambayo imetokea eneo la Bangalala ni ya wanakwaya ambao wametokea kata ya Chome, walikuwa wakielekea kwenye huduma huko kata ya Vudee, ambao ndo wamepoteza maisha pale 6. Wale ni wanakwaya wa kanisa la KKKT, ushirika wa Chome. Kwa hiyo Same tuko kwenye majonzi, lakini bado madaktari na wananchi wa Same tunaendelea kutoa huduma mbalimbali, kwa sababu mkumbuke majeruhi wako 76 na wengine hali zao sio nzuri.
Leo tumepokea jumla ya majeruhi 76. Majeruhi wanatoka kwenye gari mbili tofauti. Basi la kwanza lilipata ajali saa 7 za usiku, tukapokea jumla ya majeruhi 53. Kati ya hao majeruhi watatu tuliwapa referral kwenda KCMC, lakini pia around saa 3 asubuhi ya leo pia tukapata majeruhi 23, ambapo hao majeruhi bado tunawapa matibabu. Wako na hali nzuri baadhi, lakini baadhi pia ni wako serious. Mmoja yuko theater saizi kwa ajili ya huduma ya upasuaji wa dharura na tunamwombea Mungu aweze kutoka salama. Lakini pia tumepokea jumla ya miili 6, wanawake 4 na wanaume 2. Wako kwenye hospitali yetu ya wilaya ya Same. Asubuhi pia palikuwa na kifo kimoja, kwa hiyo jumla ya vifo ni 7.
Elieza John. Ndio. Tulipata ajali kule Njoro kule. Sasa wakati tunakuja hivi, kuna gari limepishana, tukakuta tu gari linayumba yumba hivi linayumba yumba hivi, mwisho wa siku ikaviringita hivi. Baadaye sikujua kinachoendelea, ndio nikaletwa hapa hospitali.
Majina yangu naitwa Eliazina Edison Mkeni. Tulikuwa tunatoka Mmeni kuelekea Ndolwa, tulikuwa tumealikwa kwaya ya Mmeni Tangazeni. Lakini gari wakati imetoka mlimani kushuka bondeni lipande mlimani Vudee ikapata ajali. Ndio wakatokea majeruhi, gari ikaporomoka bondeni huko, wakatokea ndio wakaumia wajali wengine walivyoanguka na gari, wengine wamevunjika, wengine wamekufa.
Mimi ni Mwajuma Saidi Omari, nakaa hapa karibu na zahanati. Muda wa saa 1 saa mbili mbili hivi nimesikia gari nimesikia mgurumo. Baada ya kusikia mgurumo ndio tukasikia kaka kaka huko kwenye milima. Tuliposikia hivyo mjukuu wangu akaniambia, bibi, toka nje kuna gari limedondoka. Sasa ile gari limedondoka, nikamwambia ah, we acha kusema mambo hayo ni ya hatari. Basi akaniambia haya bibi, lakini mimi sisemi uongo. Basi nikakaa muda kidogo, akaniambia bibi, toka, kuna mayowe yanapigwa huko, toka nje. Basi tukatoka nje kuangalia, kweli watu wanapiga yowe wanakimbilia kule mlimani. Kwa hiyo kilichoendelea zaidi ya hapo sikujua, kwa sababu nikiwapigia simu wale ambao wako huko sikusikilizana nao.